Yes bana, mambo ni mengi, muda ni mchache, lakini hilo halituzui sisi kuyazungumza yale ya kimichezo. Niko na shabiki wa Simba Sports Club na mwanachama pia Muhaya Msomi. Kaka kwema?
Fresh fresh
Nzuri upo?
sana tu. Tuko poa, tuko poa.
Maumivu yamepungua sasa hivi.
Maumivu yalikuwepo lakini na bado tunaweza tukaendelea nayo, lakini kwa watu ambao wanaelewa soka, mpira ni wa makosa tu. Ukifanya makosa yakazoeleka, watakuadhibu ambao watakuwa wanaangalia makosa yako yako wapi. Kwa hiyo kilichojitokeza, binafsi naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu imejitokeza mapema. Kama ili tungeenda kukutana nalo mwisho wa hizi mechi ingekuwa ni mbaya sana, lakini kwa sababu tushajua kwamba tatizo ni mimoshi ambayo ipo wameiacha wana Yanga kwa kimbilia Zanzibar, siwezi nikaongelea sana au kuwalaumu sana makocha au mashabiki, kuona wengi walikuwa hawajaingia uwanjani, hawajalizika na kilichokuwa kinaendelea. Kocha anaweza kalaumiwa sehemu moja au mbili. Binafsi naweza nikamlaumu, alichezesha kikosi kibovu mbele, sawa eh? Mfumo alioenda nao kocha ulikuwa sio mfumo wa kutupa ushindi moja kwa moja. Uwezo ukaacha mastreka wote nje ambao wana uwezo, sio kusema wana injury. Ina maana alienda kubeti mechi uwanjani. Ni kitu ambacho ametukosea sisi mashabiki. Kwa mfano kama sisi mashabiki tunaumia kwa ajili ya, nasema ni ujinga aliofanya juzi.
Bana, tuondoke hapo kidogo tuzungumze. Afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe amekuwa mara kadhaa kama anawashambulia sana hivi mara baada nyie mkiwa mna hali mbaya, kama mmepoteza mchezo, mmetoa sare, akizungumza kuna jasusi ambaye huwa anatoa siri zenu anampa yeye. Ni ya kweli haya kama ambavyo mnaona, maana kila ambacho anakizungumza kinakwenda kutokea na kinauma kiasi gani?
Swala la Ally Kamwe, unajua duniani unabidi uchague vitu viwili. Uchague vitu vya kukupa furaha na vingine ujue kwamba ukienda vibaya vinaweza vikakuletea uchovu kwenye mwili wako. Ally Kamwe ujue kwamba ni watani wetu wa jadi na ndiye msemaji mkuu wa Yanga African. Tunavyofanya vizuri Ally Kamwe anaumia sana. Sasa tunavyofanya vibaya ujue maneno ya Ally Kamwe, hakuna cha jasusi anayempelekea. Mpira uchezewi chumbani. Mpira unachezewa sehemu ya wazi, kila mtu anauangalia. Je, hadi kufungwa unaweza kukuficha kweli?
Ni ngumu.
Ni ngumu kuficha kwa sababu kila mtu anakuwa anafanyaje? Anaangalia kipi kinaendelea uwanjani. Kwa hiyo kilichopo mimi Ally Kamwe naweza nikasema ana haki ya kufanya vyovyote vile vilivyokuwa vinaendelea. Kama alifly na anaja kufly kwa sababu mpinzani wake ndio mpinzani mkuu wa Yanga. Kama tumeweza kufanyiwa hujuma walizozifanya wao, mimi bado nasema ni hujuma za Yanga walizoziacha uwanjani basi. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Simba tumejipanga kimkakati. Baada ya mechi kuisha tukaona kinachoendelea. Tulienda kule tukampiga mtu goli 3, tukarudi Taifa tukadraw naye. Ni vitu vya ajabu sana. Yaani nyumbani kwa mtu tutampiga 3, tunakuja hapa tunatafuta hata goli moja tunakosa.
Mnakosa.
Tuna draw mbele za wananchi. Wapo wanaangalia mpira, mbele za wana Simba wanaangalia mpira. Dunia inasimama kuangalia tuna draw. Na wakati ugeni tumeshinda, ni vitu vya ajabu. Lakini baada ya kutambua kwamba hawa kina Ally Kamwe na uuni wao wameacha mimoshi kibao, wakataka kuchoma uwanja, kumbe walikuwa wanasimika vitu vingi uwanjani. Sasa sisi Simba tunasema mashabiki kama mashabiki wanaoitakia Simba ushindi, tutakuwa tunashinda ugenini kwa Mkapa. Ngoja tuachane nako kwanza. Tutakuwa tunapiga watu ugenini, tunakuja hapa tunaangalia.
Kwa sababu Muhaya, kama mtakuwa mmeshusha mapanga, mmesalenda kwa kina Ally Kamwe, jamna ambavyo wanawashambulia.
Tukisema tujaribu kudili na kila mtu ambaye anaiombea vibaya Simba, tunaweza tukaumia kwa sasa hivi, kwa sababu tuna wakati ambao ni mgumu kuanza nani turuke naye. Sasa hivi tunabidi tuangalie ugenini tunaweza kushinda. Uhakika wa kushinda ugenini upo. Hata huyu Petro tutampiga kwao.
Petro huyu mlomshindwa nyumbani.
Mimi nakwambia tutampiga kwao, tutampiga kwao. Yes, goli la kujifunga tu. Mtu pala papa papa likaingia. Na hapo ukiangalia tunamchezesha striker mmoja Mtale. Mtale anaweza kaimili vijana wale.
Mtihani.
Kwa hiyo ni kocha alijaribu kubeti mechi ambayo ilikuwa sio vizuri. Lakini kwa sasa hivi mimi na uhakika tutafanya vizuri.
Muhaya, kuna mashabiki wenzako ambao wanaumia sana wakiona posti za Ally Kamwe. Una lipi la kuambia kwamba namna ambavyo wewe unavyomfahamu Ally Kamwe, ili angalau wasimtilie labda maanani kama ambavyo wao wanaumia zaidi ya kiposti kicheko na kile kikofia chake, kila ambapo wenyewe mnapoteza mchezo?
Watu wengi wanakuambia kuimba na kucheka zote ni furaha. Hata ukikuta mtu analia, mtu anaweza akalia kwa furaha tu. Hata anayecheka anaweza akacheka kwa furaha tu. Mimi nadhani ngoja tukutane nayo kwa sababu kocha amefanya iwe hivyo. Ila kilichopo tukusanye nguvu mpya, tupambane, tuombe dua. Kwa sababu shabiki Uwanjani anachukua nafasi ya 12. Kwa hiyo sisi ambao tunacheza nafasi 12, najua sisi tunaumia kuliko hata mchezaji anaokuwa anafanyaje anaichezea klabu ya Simba. Kwa sababu sisi ndio tunatembea nayo timu. Tuwe tunafeli, tuwe tunafanya vizuri, tunafanya vibaya, tunatembea na timu. Na wengi wanatuangalia sisi. Sawa. Kwa hiyo kilichopo ni waombe mashabiki wenzangu wa Simba ambao wanaipata sauti kutoka kwangu mimi. Muda bado tunao.
Muda unaruhusu.
Muda unaruhusu, tushafungwa kwa Mkapa, sio mara ya kwanza, na tukawa tumetoka kwenye stage hii tukaenda stage nyingine. Ni nchi ya kawaida tu ambayo tunabidi turudishe mioyo chini, tuamini wachezaji tulionao, kwa sababu Simba, nataka nikwambie kitu kimoja. Kwenye klabu za hapa Afrika Mashariki, Simba huenda ndiye ana kikosi kipana kuliko klabu yoyote Afrika Mashariki.
Afrika Mashariki hapa.
Simba ana kikosi kipana na Yanga hawezi kuingia.
Hata Yanga haingii.
Yanga ukimtoa Pacome kuna timu hapo?
Ishakufa hapo kitoa.
Ishakufa. Yanga wanamtegemea mchezaji mmoja. Sisi tuna Kibu, tuna Soa, tuna Mkwala, tuna Ibrahimu. Hawa kina Morris. Hivi nyie Simba mnaionaje? Hawa wote wanaanzishwa nje. Kama juzi uliona mechi inachezwa, watu wameanzishwa nje.
Kibu sijamuona kabisa.
Kibu tunasema Mwenyezi Mungu azidi kumtia nguvu, kwa sababu Kibu alipotelewa na mzazi wake. Kwa hiyo majanga ya Kibu na sisi yalituhusu. Kibu ni mpambanaji. Na nikitaka nikueleze na watu waelewe, kwenye tukiwa tunacheza kwenye vilabu tofauti tofauti, achana na vilabu vya ndani, mimi naona hakuna mchezaji anayefikia kuhamasisha kama Kibu. Anaionyesha nguvu yake, anaonyesha kuipambania Simba. Kwa hiyo Kibu ni mchezaji mkubwa sana katika upande wa Simba. Huenda anachuana chuana na wachezaji wengine, lakini na mwenyewe kwenye namba 5 mpaka umweke.
Muhaya, baada ya matokeo yenu sasa pale dhidi ya Petro, tukaona pia aliyewahi kuaga mchezaji wenu Luis Jose Miquissone kwenye ubora wake. Nadhani kuna taswira hivi nakujia kichwani nikimtaja Luis Jose Miquissone. Akaandika pia kwenye ukurasa wake pale wa Instagram, kaweka picha yake akauliza, vipi nije huko? Maana naona kama kushakuwa kubaya, anauliza arudi.
Hapana, unajua mchezaji yoyote ambaye anachezea Afrika, hata yule ambaye yuko nje ya Afrika, kila mmoja hapo, nishawaambia Simba anavyokuwa anacheza, shughuli za kazi za hapa za Tanzania kama Tanzania kwanza huwa zinasimama. Hata siku uliona Simba anakuja kucheza na Yanga, mwenyewe mwenye nchi yake Mama Samia Suluhu Hassan alisimamisha kila kitu, akasema tunabidi tuende kwenye mpira. Kuna Simba na Yanga wanaenda kucheza. Ni ukubwa Simba aliyojitengenezea. Kwa hiyo mchezaji yoyote ana hamu ya kuichezea Simba kupitia ukubwa alionao Simba. Yaani utumii nguvu nyingi. Kwa sababu Jose Miquissone timu alionayo uwezo ukaikuta iko kwenye namba 5. Na ujue kwamba yuko namba 5 Simba, lakini hatuna kikombe chochote cha hapa. Sio kama unanielewa. Lakini ni brand walioitengeneza muda mrefu. Angalia Yanga tunayoiongelea. Yanga huyu ambaye anashangilia baada ya kuacha, ametuachia uchai wake mnyoshi kibao uwanjani. Lakini ukirudi nyuma, Yanga ameingia mara tatu kwenye hizi nafasi tulizonazo sasa hivi. Sisi tumeingia hii tunaenda mara ya 8. Sasa unaweza ukakompea kuangalia ukubwa Simba alionao ni mkubwa. Tunasajili wachezaji wengi wenye
Kwa hiyo Miquissone ni kwamba yani anatamani tena kurudi kwenye timu kubwa.
anatamani kurudi kwenye timu kubwa yenye ushawishi ambayo ikiwa inacheza dunia inasimama. Wao wanaanza kuchezea timu ambayo yani hawaijui. Yaani unataja mimi ninacheza huku, wanakuambia wapi wewe? Timu iko nchi gani? Lakini ukitaja Simba Sport Club, walai wala suli, kila mtu anasimama.
Muhaya, ni kweli mnamkosa mchezaji kama Luis Jose Miquissone pale.
Amna wachezaji tulionao ni wapo. Miquissone sawa, ni mchezaji siwezi,
Lakini si unalikumbuka bara lake akiamua na wachukua hawa.
ndio nakwambia siwezi kumkataa Miquissone hata siku moja. Hata mimi alivyoondoka niliumia, lakini ilikuwa nje ya nini? Ya uwezo wangu. Nataka nikwambie kitu kimoja. Tuna wachezaji wazuri kama Miquissone. Ni kocha atulize kichwa. Sawa eh? Atulize kichwa, aangalie jinsi ya kuwatumia wachezaji alionao. Huenda wanamshinda kupitia ukubwa walionao wachezaji na uwezo walionao. Anashindwa mpange nani, amwache nani. Mwisho wa siku anaishia kufanya yani kubeti. Hizi sio mechi za kubeti bro. Kwa sababu Simba inavyokuwa inacheza, unajua kuna watu wengi wanaangalia mechi ya Simba. Hata hao mnaoona wanachuana na kina Yanga, wanachuana na kina nani. Hali yao ngumu iko kwa upande wa Simba.
Upande wa Simba.
Kwa sababu sisi hatufanywagi mzaa kwenye uwanja wetu wa taifa. Lakini kwa sababu tushajua kwamba watu walidondosha, nadhani kamati ya ufundi shaona tatizo liko wapi, viongozi wakuu shaona liko wapi, nadhani watakuja kumalizana na hili.
Kwa hiyo mmeanza kushtuka kama ni kama Young Africans kuna mambo yao waliyafanya.
Sio kushtuka, nyie hamjaona mimoshi ile. Eh?
Ile mimoshi iliyokuwa inatapakaa uwanjani tukadhani uwanja unachoma, unasema kwamba hawajui.
Mwaele ilikuwa ni ajali nyuma kule.
Uwezo ukasema ajali Ally Kamwe kabla mechi haijachezwa ya Simba akishakwambia inachezwa saa 1 au saa 10.
Ile mechi
Anauliza mwandishi inachezwa saa 1 au saa 10? Akamwambia saa 10. Ah, wamerudisha nyuma au wamepeleka mbele. Akasema angalia kitakachotokea. Hawataendelea. Kwa hiyo walikuwa wanajua vitu walivyofanya. Ile kwa sababu sisi tunamtegemea Mungu. Mimi nakwambia naiona Simba inasonga mbele.
kwenye mchezo wenu wa marudiano.
Kwenye mchezo ya marudiano Simba tunaenda kuliwasha.
Lakini wale Stade Malien wenyewe ni wagumu, wametoa sare dhidi ya timu ambayo pia ilikuwa inasemekana labda ndio wewe ni mpinzani ambaye atakusumbua kwenye group, Esperance de Tunis.
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua wote wanaiogopa Simba eh? Sasa sisi tutaondoka kwenye mazoea. Ndio maana tukasema kocha asituletee mazoea. Asifundishe mpira wa hisia za mashabiki wa Simba. Awe na akili ya kupambana kama meneja kwamba Simba ni klabu kubwa kuliko huko alipokuwepo. Hii iko namba 5 barani Afrika. Hivi vilabu vingine namba 200 si mia ngapi hazijulikani. Uwezo kumtafuta Yanga nafasi ya 5 akaikuta. Anabidi awe na akili kwamba kwanza hata wachezaji na mashabiki ajue kwamba wako juu. Anayecheza nafasi kuanzia ya kwanza mpaka ya 11, uje tuweke sisi mashabiki ujue kwamba tuna weledi wa hali ya juu. Atulize kichwa. Ndio maana juzi uliona wanamzomea zomea, wanamwambia unakosea kwenye upangaji, tuna wachezaji wenye hali ya juu, wenye quality hali ya juu ya kuipambania Simba. Kwa hiyo asilete mzaa kuja kutuletea tena homa ambayo tulikuwa nazo za baridi kwa Mkapa.
Shukrani sana mwana.
Nakushukuru.